Mzee wa Element hapa. Ni mchezo ambao tumeuangalia kuanzia dakika ya kwanza mpaka 90. Ni mchezo mzuri sana. Timu yetu imepambana, tumepata alama tatu, lakini kikanuni tukaenda kwenye hatua penalty. Tumetolewa kwenye hatua penalty, lakini la si ndio waandaaji wa mashindano. Mimi naamini kwamba kwenye mchezo ambao inakuja tutakuja kufanya vizuri na wachezaji wamepambana. Hakuna lawama kwa kocha wala kwa benchi lolote. Kwa hiyo kubwa zaidi wachezaji wetu wamepambana, tumevuna kile tulichokipanda. Mimi naamini inshallah michezo inayofuata tutakuja kufanya vizuri.
Mzee wa Elementi, najua ni mshabiki wa Yanga na hivi karibuni kuna yale amekuwa amekiongelea kuhusiana na klabu ya Yanga, tukishuhudia mechi ambayo mmecheza ya dabi siku ya jana dhidi ya Azam, wengi wakizungumza, wakiwatania, wakiwakejeli kutokana na matokeo yale. Ili kwenu mashabiki wa klabu ya Yanga mnalizungumziaje kwanza?
Tumepoteza mechi sababu hauwezi kukaa siku zote ukawa unasema utakuja kufungwa. Tumefungwa, tumepoteza mechi, hakuna mtu ambaye amelalamika. Mimi naamini kwamba mchezo unaokuja tutaendelea kupambania alama tatu, tutapata vizuri. Au wanaosema kwamba sijui wanatukejeli wafanye kitu chochote, si hatustuki na wala hatutetereki. Sisi tutaendelea kupigania alama tatu kwenye michezo inayokuja ili nia na madhumuni yetu kuchukua ubingwa wa NBC. Kwa hiyo nikwambie tu kwamba tumepoteza mechi jana, ile imeisha. Tunaangalia mechi zinazokuja kwa ajili ya kuja kukusanya alama tatu tatu, kujiwekea mazingira mazuri katika ushindani wa ligi.
Tambo za watani wenu haziwaogopeshi?
Tumeogopea, tumfikirie. Tunamfikiria mtu kama Azam ambaye tumepoteza naye jana, tutamfikiria mtu kama Singida Big Star ambaye ana timu yenye quality. Kwa hiyo au watani wetu ambao unazungumza wewe, mimi siwafikirii. Mimi namuogopa Azam, namuogopa Singida. Na ndio mtu ambaye namuona kabisa anaweza akanifuatilia fuatilia kwenye list za ubingwa. Au wapinzani wetu unaozungumzia sijui watani wetu au zilipendwa, siwakumbuki yani.
Sawa sawa. Kikosi chako unakitazamaje? Mna mechi sasa hivi karibuni za ligi ambazo zimesalia, na wengi wakisema kwamba kwa sasa Yanga tofauti ya msimu huu na msimu ule ni kubwa sana, wengi wakiibeza ya msimu huu.
Tuna kikosi kipana cha kupambania alama tatu. La, tuna mechi na Tabora kama sikosei inayofuata itakuwa hapa nyumbani Dar es Salaam. Tutasafiri kuelekea Namungo kwenda kutafuta alama tatu pia. Mimi naamini kwamba tuna kikosi kipana, hata wachezaji ambao hawapati nafasi siku hiyo wakija kucheza tutapata. Kwa hiyo nikwambie kikosi tunacho, Yanga Afrika ni lidude kubwa. Tuna timu mzuri na kikosi kikubwa cha kuendelea kupambania alama. La, mimi niwaambie tu mashabiki wa Yanga, tuendelee kujitokeza viwanjani, tuendelee kuipambania timu yetu. La, tufikie mafanikio.
Chochote cha kumalizia mzee wa Elementi?
Niwaambie tu mashabiki wa Yanga kama nilivyowaambia, tujitokeze viwanjani, tupambanie timu yetu. Swala la ubingwa liko pale pale, usisikize maneno ya mtu yeyote. Si ndio tunapambania timu. Swala la ubingwa lipo pale pale. Ni waahidi wananchi kwamba swala la ubingwa liko pale pale. Niwaambie tujitokeze tu viwanjani kwa wingi.
Asante sana.
Pamoja.
Dua mwanangu.